Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uzembe wa wahudumu katika hospitali ya wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza unadaiwa kusababisha kifo cha kichanga wakati Ester Nyahonge akijifungua usiku wa kuamkia leo Novemba 4 hospitalini hapo. Akizungumza hospitalini hapo, Esther Bwire, mkazi wa Mahina, amesema alikuwa akiwaita wahudumu lakini wanampuuza na kumtolea maneno ya kejeli wakidai amekwendaje hospitalini hapo.
Leba. Sasa ikabidi abaki mume wangu pale anafungua faili. Baada ya muda akameleta lile faili, akawaambia sasa mi hili hapa faili. Akawaambia sasa, akamwita nesi mmoja akamwambia, naomba niangalizie mgonjwa wangu huyu mimi mpaka kesho ndo tutarudi. Sema haya, hamna shida mzee, we nenda tu tutamhudumia. Baada ya hapo sasa mimi nikapaki mizigo, tukaambiwa weka hapo vitu vyako, ilikuwepo benchi kwa tumekaa kwa wote tunapitia hapo wazazi wale tunaoumwa uchungu. Baada ya hapo wakaja sasa, kama ameniita, akaniita Esther njoo, nikaenda kanda kama nusu saa sasa, kanda nikapimwa. Amenipima akaniambia njia yako haijafunguka. Nenda kwa wenzio kule kwenye mapumziko, kuna chumba cha mapumziko kule. Nimeenda kupumzika mle, lakini sikukaa mimi mle, manake uchungu ulichanganya sana. Sasa ni wakutembea tembea tu huko nje, narudi ndani, narudi nje, nikisema nikalala palaliki. Ndio sasa mimi nirudi. Sasa imefikia stage nikaanza kusikia jasho linanitoka kali, miguu imeanza kukosa nguvu, nikaanza kutetemeka. Lakini naambia wenzangu, jamani, mimi najisikia yani sasa nimefikia mwisho, jisikia vibaya, nasikia kama kusukuma, alafu mwili hauna nguvu. Kaniambia ananishauri, nenda kwa nani? Nenda kule, nenda nani leba. Kaa nimeenda. Nikafika nikamwambia, jamani nesi, mimi najisikia vibaya, nasikia mwili hauna nguvu. Nesi ananijibu, sasa mwili hauna nguvu, kama umepata nguvu za kutoka kule umefika hapa sasa hivi ndio unatuambia eti mwili hauna nguvu. Sasa ina maana kama ni mtoto amekimbilia kwa mama, amepigwa huko, alafu mtu tena unakimbilia pale kwenda kupewa faraja, faraja haipo.
Mume wa Esther, Tungaraza Njugu, amesema alimpeleka mkewe hospitalini hapo saa 8 usiku, lakini uzembe wa uuguzi ndio umefanya mtoto wake wa kiume apoteze maisha.
Iwapo tutapata majibu ambayo upande wetu tutaridhika nayo, kwa sababu tunahitaji kujua kwamba uongozi wa hospitali unatoa majibu ambayo ni ya kuridhisha, kwa sababu huyu ameshakufa. Hatuhitaji kwamba labda sisi tunahitaji kupata fedha kutokana na mwili wa marehemu ambayo tumeshampoteza, lakini tunahitaji sana sana kupata ukweli wa haya, tupate ripoti ambayo itasaidia na watu wengine, ripoti ambayo ni huru bila kuegemea upande wowote. Mimi sihitaji kuumiza mtu yeyote, lakini sihitaji vivyo Watanzania wenzangu wengine waendelee kuumia kwa sababu ya mambo kama yanayoendelea. Kwa hiyo msimamo wetu ni kwamba tutachukua tu maiti iwapo tutapata ripoti ambayo tutajiridhisha kwamba si ripoti ambayo imechongwa chongwa. Kuna mambo ambayo unaweza kukuta mtu anaweza akasingizia zingine, lakini hakukuwa na taarifa yoyote kwamba huyu mama mjamzito alikuwa na magonjwa mengine, na kama kulikuwa na magonjwa mengine alikuwa nayo, walipaswa wao ndio waeleze.
Dina Marisi Rubeo na Elizabeth Masalu wameiomba serikali kuongeza wakunga hospitalini hapo ili waweze kuhudumia wagonjwa kwa uangalizi thabiti.
Jana ilikuwa wakati wa usiku, huyo dada alikuja hapa, tulikuwa tumelala naye kitanda kimoja, akasema anajisikia kupushi. Nikamwambia naenda odini. Odini manesi akawa wako bizi, akawa amechuchumaa hapo chini, nikamchukulia kitenge nikamwekea hapo, nikamwambia pushi hapo. Akasema nyonga zimebana, hawezi kufanyaje kupushi.
Naona kuna dada mmoja kama amemchukua akampeleka wodini. Baadaye ndo tukasikia kajifungua mtoto wa kufa. Manesi walikuwa wako busy na kazi, wagonjwa walikuwa wengi. Natakiwa nani serikali iangalie hili swala ili manesi waweze kuongezewa, madaktari waweze kuongezeka.
Mimi kama mama kwa kweli naichukulia ni jambo ambalo kwa kweli sio zuri na wala halipendezi, kulingana na jinsi mtu amekuja, mtu ana uchungu na alikuwa anakuja kliniki kila mwezi na anapima anaambiwa mtoto yuko vizuri, lakini imetokea ni uzembe kuacha yani ule ufuatiliaji. Mtu anasema anaumwa uchungu, anasikia uchungu, lakini anamwambia subiri, yani ile kutokujali. Kwa kweli swala nachukulia ni kitu kibaya sana na kinaumiza sana, hasa sisi kwa upande wa mama, kwa jinsi ninavyojua kulea ujauzito mpaka unafikia tu kujifungua, kunatokea uzembe wa kutokufuatiliwa na kuangaliwa. Kwa kweli ni kitu ambacho kinaumiza sana.
Ni nini?
Serikali kwa ujumla, nilikuwa naomba labda wajaribu kuongeza, kwa sababu unakuta wamama wajawazito wanaojifungua ni wengi sana, ila manesi wanaohudumia wajawazito ni wachache. Unakuta udini wajawazito wanakuwa hata 30 au 20, lakini wanaohudumia wale wajawazito ni manesi watatu au wanne. Sasa wanajikuta wakati mwingine huyu mama analia anataka kujifungua, huyu naye anasema anajisikia kuumwa. Sasa ile jinsi ya kuwahudumia, kwa kweli mimi naomba serikali iongeze labda wahudumu.
Mganga mkuu wa jiji la Mwanza Dr. Juma Mfanga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema taratibu zinaendelea kuwahoji watumishi waliokuwa zamu kwenye wodi ya wajawazito. Hata hivyo, amekataa kurekodiwa akidai bado wanaendelea na kuwahoji watumishi hao na kuweza kupata ukweli wa jambo hilo. Uzembe wa wauguzi wa hospitali ya wilaya Nyamagana jijini Mwanza unadaiwa kusababisha kifo cha kichanga wakati Ester Nyahonge akijifungua hospitalini hapo.